Kwa siku ya leo nimeambatana na mkurugenzi mkuu kuja kutembelea mradi wa National Housing unaojengwa eneo la Iyumbu. Niseme tu kwanza, tunapongeza sana shirika la nyumba kwa kazi kubwa wanayofanya ya ujenzi wa hizi nyumba, na niwakumbushe tu kwamba fedha ya ujenzi wa huu mradi shirika la nyumba limekopa fedha kupitia Benki ya Azania, na sisi kama bodi ya Benki ya Azania kwa kushirikiana na management ya bank tuliona ni jambo jema kusupport maendeleo ya nchi kupitia sekta ya ujenzi, na fedha zile zikaelekezwa kwa ajili ya huu mradi. Na kikubwa sana kwetu ni kwamba sisi kama bodi na management ya Benki ya Azania tutaendelea kushirikiana kwa karibu ili tufanye kazi kwa karibu zaidi na shirika la nyumba. Sisi nia yetu ni kama benki ni kuhakikisha kwamba tunajikita katika maeneo ambapo yanakuza uchumi wa nchi haraka, lakini na katika sekta ambazo ni huduma za jamii ambapo swala la nyumba ni muhimu katika equation hiyo ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi katika mkakati wetu kama bodi tutaendelea kusisitiza management yetu kushirikiana na taasisi nyingine kwa karibu zaidi kama National Housing, na hata watakapokuwa wamemaliza mradi huu bado tunawakaribisha waje kwa ajili tena ya masuala mengine ya kifedha, kuona ni wapi tunaweza kushirikiana nao tena katika kupanua shughuli nzima ya shirika la nyumba kwa kukopa fedha zaidi kama wanavyofanya sasa hivi na kuongeza makazi kwa maeneo mengine hata kama watakuwa wamemaliza huu mradi wa Iyumbu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza. Tunachohitaji sasa na labda wito wetu ni kwamba wananchi wachangamkie fursa hii. Kwanza, nyumba hizi zitakapokuja kuuzwa bado Benki ya Azania wana product ya mortgage, kwamba mwananchi anakopa fedha ya kwenda kununua nyumba na anailipa kwa muda mrefu sana, ambapo itampunguzia mzigo wa kuwa na madeni mengi kwa kipindi kifupi, na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo mbali na kwamba tuna finance taasisi kama National Housing, lakini hata mtu mmoja mmoja anayehitaji kununua nyumba bado anaweza kuja benki na akapata huduma hiyo. Na sisi kama bodi tutahakikisha kwamba hili linaendelea na ushirikiano wetu na National Housing unakuwa ni wa karibu zaidi, lakini nia ni kutimiza haja na matarajio ya serikali kuweza kuaddress swala la makazi kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwapongezeni sana na tunashukuru sana kutembelea hapa siku ya leo.